Mimi ni Ruto damu, Raila mifupa, kama kawaida. Nataka kusema hivi, hii mambo ya Tanzania na Kenya nasikia inaleta shida, na mimi nataka niwaambie Wakenya, mnajiita ati nyinyi in East Africa, ati nyinyi ndio pesa yenu iko juu. Pesa yenu iko juu na si wote ni wajinga. Hakuna kitu ninafanya na hiyo pesa. Tanzania yenye tunatusi ni wako nyuma, Tanzania wako mbele. Tanzania wako mbele. Chakula yote yenye Wakenya wanakula inatoka hapa Tanzania. Wakenya wamepotea kwa TikTok, kuonyeshana matako kwa TikTok, kuimba vitu zenye haziko. Hizo ndio vitu zenye Wakenya wanaimba. Unapata kama hao Wakisii. Ndio kwa maana sitaki Wakisii. Mkisii mzee tu mkubwa anaweza amuka aimbe ngoma ati Yesu nimwagie, nimwagie, nimwagie. Hizo ndio vitu zinafanya Watanzania wanudharau. Ati nataka nimwagiwe ndani. Ui, ati hiyo ni gospel. Ala nyinyi mnacheka hapa ati tunaongea Kisungu. Tunaongea Kisungu gani na nyinyi wajinga? Hizo nini wanaimba? Ati baby ni ng'ang'anie, ni ng'ang'anie. Hizo ni ufala gani? Ati chimba kitu hadi toe sauti ya mnyambo. Prrr, sauti ya nyambo. Prrr. Ala wewe unasimama hapa kwa kamera na ndevu yenye imebeba avocado. Unatusi Mama Suluhu. Huyo mama ni Muislamu na ni mama mwenye anajua kuvaa. Na Watanzania nataka niwaambie for your information, wakati George Magufuli hajakufa, huyo ndiye alikuwa the learned president in Africa. Enda Google, walai. Huyo Magufuli ndiye alikuwa the learned president in Africa. Enda Google. Usione mtu anaongea Kiswahili uone saa nyinyi ni wa maana sana. Nyinyi mnasaidia Watanzania nini? Watanzania sasa wakifunga tu border, Wakenya wanakufa na siku 2. Kwa sababu fruits zenye wagonjwa wetu wanakula hosi Tanzania. Wasichana wazuri wenye wako na nyash, wenye wako na matako mzuri, msichana mwenye anavaa dera, msichana mwenye ukioa uko na raha tele hata kama umekosa pesa, msichana mwenye ukitoka mjengo yako, umetoka mjengo umeingia kwa nyumba, unapata msichana na kusalimia kwa mlango, samahani, samahani, samahani kipenzi, chakula, anakuambia maneno matatu, anakuambia kipenzi changu, chai iko tayari, maji ya kuoga yako tayari, nami pia niko tayari. Waanza na nini? Mimi nachagua yeye, tunaenda kuchafuka kwanza ndio turudi kwao. Mtu kama huyo ati Mkenya anasimama hapa anatusi mtu mwenye hata juu mapenzi ni nini? Kwa hiyo mimi nataka niwaambie Watanzania wametushinda na kila kitu, wametushinda na kila kitu. Mambo na farming, wewe unatusi Watanzania hapa, hata mahindi yenye unakula inatoka Tanzania. Kazi yenu ni kutusi William Samoei Ruto. Helelele, helelele. Na wewe uko Jakarta unaongelesha microphone. Hati huwezi enda nyumbani ulime shamba. Diamond anaimba mpaka na okina nani huko Koffi Olomide. Mkenya mgani anaimba na Koffi Olomide? Mkenya mgani? Hao wenye wanaimba pornographic. Hao wenye wanaimba porno. Usiwahi tusi Mtanzania hapa. Watanzania ndio, hiyo ndio taifa bora. Na population ya Tanzania ina wa triple mara 10. Ukienda hapa Tanzania, population ya huko 120 million. Nyinyi hata 50 hamjafika. Alafu mnatusi wa Tanzania. Mambo ingine yanataka kuongelea. Kwa saa hii Mr. Speaker, William Samoei Ruto president wetu, mnasemanga ni mbaya. Najua ameangalia Kenya, akaona 2027 atatangazwa na kura mingi sana kuliko Mbuta Lukanzo. Saa hii amesaidia Wakikuyu. Ameenda akasaidia Wakikuyu, saa hii amesimamisha pombe. Kwa hivyo saa hii Wakikuyu is high time mrudi kwa nyumba mkule wa bibi zenu mzae. Hii mambo yenu ati sisi Wajaluo ndio tunawazalia. Alafu mnakuja mnasema ati mko na kura. It's high time muende muzae watoto. Kwa sababu sasa hii William Samoei Ruto amesimamisha pombe. Mimi kwa hii Kenya, kaunti yenye nimewahi ona wanawake wamebeba matawi ati haki yetu, haki yetu, haki ya kitanda ni Mount Kenya. Sisi kama Waluo na Wajaluo, ati wanawake watu wadamiana ati haki yetu. Tunaelewana, tunaita tu baraza, tunaelewana. Tunaenda tunawapiga twins, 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 twins. Tunarudi kwa street. Tena wakilia tunarudi twins, twins. Wakikuyu wanawake tumeona hapa mwanamke amekata hiyo nini ya mzee akitaka haki yake. Wakikuyu wamekataa kurespond. Wakikuyu wameandamana hapa na matawi, ati mwanamke anaandamana matawi ati haki yangu. My friend, hata kama ni Viagra nitakunywa.
Hii kabila ni kabila ya ujinga sana hii. Waonyeshe tu kuvaa koti kubwa kubwa za maiti. Hakuna kitu wanaweza fanya. Na cabbage. Alafu wasichana wao pia ni wajinga kama kitu kingine. Wamenona juu kama karoti. Chini wanakaa kama shindano. Hata watu wanafanya mabwana zao hawana appetite. Wakikuyu oeni Wajaluo, wajinga hao. Wasichana wao ni majimaji. Msichana anakula cabbage yenye kuna supu. Kila kitu, hata ugali Mkikuyu akipika iko na dhufu dhufu dhufu. Hii kabila hii sitaki. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie, Ruto amewasimamishia pombe. Sasa hii muache kupika ugali na dhufu. Mkulane mzai. Hiyo mambo yenye Wajaluo na Waluhya ndio wanawazalia watoto wenye mapua yao ni kubwa kubwa kama mapua ya ng'ombe. Nyinyi. Alafu mnajigamba ati watoto wenu. Sisi kama Wajaluo na Waluhya tutaamua tuingie Mount Kenya tuanze kuchukua watoto wetu. Wakina Ndindi Nyoro warudi kwetu. Hizo mapua kubwa kubwa. Riggy G hatutaki. Hata kama ni wetu hatutaki. Hiyo wacha aende kwa Wakalenjin. Hizo makoti kubwa kubwa. Na mimi nataka kuambia Riggy G, juu wewe umezoea kunywa pombe kwa kitanda ukilala, ukiwa umejifunika na blanketi. Ruto amesimamisha pombe. Saa hii wewe na ule fundi wako mwenye anakushonea koti mbaya mbaya, yeye pia ni mlevi number 1. Ruto amesimamisha pombe. Saa hii ushone koti mchana, upimwe mchana, na huyo fundi ashone koti yenye inakutoshea. Hizo koti za zinakaa kama zimebeba mawe kilo 50 hizo. Hatutaki hiyo maneno. Sura yako pia ipelekwe panel beating, utengenezwe meno. Hiyo mambo ya deputy president anakaa kama watu hivi. Akienda Amerika anasua wazungu. Wewe Gachagua, wewe Gachagua, hiyo mambo yako hiyo, umejua Gachagua hata tushinde 2027 hata tangazwa. Ruto ndiye atatangazwa kwa sababu Gachagua anakaa kama watu. Hata akipelekwa kotini, koti bado itaamua tu ni Ruto, kwa sababu Gachagua atakaa hivi kotini. Sasa jaji atafikiria Gachagua anacheka, na wewe unasema umeibua kura na unacheka, unakaa hivi, hatujazi cheki. Gachagua aende nyoroshe meno, pombe imesimamishwa. Hiyo pombe ya kunywa usiku wa blanketi, alafu unaamuka hapo unasema harambee at one time, one time. My friend, mimi nataka kuambia watu wa Wakikuyu, it's high time muoe wasichana warembo muzae. Na huyo kijana mwenye atusi Mama Suluhu Hassan, Tanzania ndio kila kitu. Ukitaka nyota ya ndoa iko Tanzania. Ukitaka msichana wa kuoa iko Tanzania. Ukitaka maid iko Tanzania. Maid mwenye ako na adabu, mwenye anavaa dera. Huyu kijana anatusi wa Tanzania, wasichana wa Tanzania ndio wanafanya maid Kenya. Na wasichana wa Kenya mimi siwezi andika hata maid Kenya kwangu. Msichana Mkenya anafanya maid kwako na amevaa skirt nafika hapo. Akiinama matako black anaonyesha bwana yako. Wakenya wana adabu. Anainama mbele ya bwana yako ako na matako black kama matako ya prokei. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, Watanzania ndio wakuja wafanye umeri Kenya, kwa sababu Mtanzania hata ikupikia chakula unakula hiyo chakula ukiwa na moral. Mtanzania ako na sura smart na Kiswahili inanyoroka pole pole, si kama paja za Waluhya.
We. Mchezo bwana. Tufanye karani bwana.
Haya, huyo mimi namalizia, huyo anaongea labda namalizia dakika 2 nitaomba.
Hii fursa niongee. Kwanza nataka kuongelea hii story ya Riggy G kukua nje ya Kenya. I think hiyo ni affair ya ukabila. Kwa sababu ukiona penye anaongelea, anaongelea Wakikuyu, anaimba Kikuyu, anatangamana tu na Wakikuyu. So mpaka saa hii kulingana na mimi nadhani Gachagua ako kwa mkutano yake na Wakikuyu wenzake, si mkutano ya kukuwa kiongozi ya Wakenya wote. Na hiyo ndio maana niliona msichana mwingine alimuuliza hiyo swali na kawa hawezi hata kujibu, kwa sababu huwezi kutoka Kenya ati uko kwa issue ya kitaifa alafu unaenda kukutana na jamii yenu. Kwa hiyo jamii yenu tena unasema ati hiyo jamii yenu ndio inafanya Kenya, economy ya Kenya inakuwa juu. Economy ya Kenya kama bado hatujahesabu wa Kikuyu, kabla hatujahesabu wa Kikuyu kwa kuinua uchumi wa Kenya, tuko na serikali, tuko na Wahindi.
Wanazungumza kinyumbani.
In fact Wahindi pia wameandika watu wengi tu hata hapa industrial area. Kuna wa China, kuna wa Oria, in fact wamejaza ni sasa hapa Eastleigh. Hata Wajaluo wako, yeah. So na Waluhya.
Even though wanatuuzia kuku, but it is right. So hii story ya Riggy G kwenda kusema nje kwamba Wakikuyu ndio wanafanya ekonomi yetu ikue juu, naona kama hiyo ni propaganda, ni kitu ya kujipigia kifua kijamii, na haiwezi, hiyo ni kitu yenye siasa yake haijafika kwa kiwango ya Kenya. Hata akikuwa president wa Kenya ataona Kenya kama mlima. So hiyo kulingana na mimi sikubaliani naye. Secondly, nimeona kama watu wanakashifu Mama Samia Suluhu na kuna wenye wanamsupport. Okay, kulingana na mimi kuna hii sheria ya East African Community yenye inakuwa ina govern vile mtu, kama mtu anaweza toka Uganda akuje Kenya, kutoke Tanzania akuje Kenya ama Kenya. Hapa tuko hata na Warwanda wanauza kahawa. Hiyo hatua yenye Mama Suluhu amechukua, as much as tunaiangalia kwa sijui wako na wasichana wako na matako and all those, but kulingana na kisheria, tuangalie hii kitu kisheria. Kisheria amefanya jambo la busara, of which kulingana na mimi hajafanya jambo la busara, kwa sababu sisi tunaenda huko tunafanya kazi. Mtu anasema ati mtu aende Tanzania kufanya kazi ya a professional job. Swali yenye anafaa jiulize, yeye profession yake ni nini? Amefikia wapi? Kwa sababu ili utoke uende kwa nchi nyingine kufanya professional job, lazima ukuwe na certain qualifications. Have you nini, umefika hiyo standard? Kama hujafika, don't even talk about mtu kutoka nje, kwa sababu tunatoa watu wanaenda wanafanya mbochi huko nini Saudi Arabia, wanarudi na wanainua nini uchumi ya nchi. Au kuna watu wanaenda hata kufanya udaktari huko ng'ambo, wanarudi wanainua uchumi ya nchi. Sasa kusema kwamba mtu asitoke, asikuje Kenya ama mtu atoke Kenya asiende kwa nchi nyingine, I think that is a total bullshit. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu sana. Na huyo mama yafaa kwanza angalie East African Community laws zinasema nini. Na sisi wa Kenya pia tujiangalie. As much as wanakataa tusiende huko, what are the benefits that we are getting from them? Sahii sisi hatuna chakula yetu haiwezi kutu sustain. Ukienda sahii hapa Mwariro utapata kwamba lori za Tanzania zimevaa pale zinamwaga nini? Zinamwaga maragwe, zinamwaga hii kitu ya kupika chips, viazi. It means hatuko tayari kwa kufanya ukulima. Sisi tuko tayari kuongea kizungu na kucheza kwa TikTok. At the end of the day tunaongea kizungu smart, lakini tuko njaa. Afadhali mwenye anaongea Kiswahili na ako na chakula kuliko mwenye anaongea kizungu na ako njaa. Na hiyo ndio problem yenye viongozi wetu wanatuletea, kwa sababu viongozi wetu hawezi leta sheria yenye inaweza kufanya watu wapate pesa ya kufanya ukulima. Wanatulazimisha kujua kizungu, lakini hawatulazimishi kufanya ukulima. Hawatulazimishi kufanya biashara. Ndio maana bado tutasema tutaona kama sana sana sisi hatuna uwezo, hatuna namna la Mama Suluhu hapa akipiga kelele ati sasa hiyo inakuwa tu a national disaster. That is not something that should make us panic. We should think beyond being the relationship between us and Tanzania. We should think at least positively towards what they are doing, what are the benefits and what are the repercussions. Unasikia? Mtu ameongelea tena story ya hii mtoto wa president ku make wrong turns kwa barabara na President Ruto alinunua hii kiti. That is a fact. Na wewe ukinunua nini, ukinunua cheo, what do you expect? What do you expect? Watoto wako watatumia hiyo cheo vibaya? That is, we youth, we should wake up in the morning and go and vote, irrespective of what the leaders given us. Akitupea pesa tukule pesa, lakini tujue nani ataleta mabadiliko, nani ataleta uongozi vyema. Unasikia? Tukiendelea na hii njaa yetu ati yo so and so must go, sijui nani ametosha, na hatuoni merits. Mtu ananiambia ati Khalwale can be the best governor. Na Khalwale amekuwa tu mbunge na akakuwa number last kwa wakati wa CDF. How do you expect that person to be a good governor? Hakuna. So kwanza vitu zingine tuanze tuache hii historia kuchagua mtu kwa sababu ya chenye anatupea. Sisi vijana tukiwacha hii pupa ya kuendea pesa kidogo kidogo ili ndio tuchague viongozi, Tutakuwa na viongozi mzuri sana, lakini bado tukifuatilia pesa ya wanasiasa bado tutaendelea tu kuumizwa, kwa sababu huyo jamaa anarudisha pesa yake yenye alitupea. Asanteni sana.
Niwekee. Wacha nimalize dakika 2 tuende. Mimi ni memba hapa Jacaranda, bunge la wananchi Jacaranda. Mimi nataka niongee kwa haraka haraka zaidi. Nataka nianze na mambo ya Tanzania. Tanzania, ndugu yangu ambaye ametoka hapa ni jamaa mzuri sana. Naona amesoma kidogo at least. Ako na brain ya kufikiria. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, hakuna sheria ya East Africa ambayo inasema utoke hapa uende upige mijengo Tanzania. Hakuna sheria ambayo inaonyesha ati utoke hapa uende usukume mkokoteni Tanzania. Hakuna sheria ambayo inakubali utoke hapa utoke uende ukae made Tanzania. My friend, wache kudanganyana hapa. Tanzania ile niliambia jana hapa. Tanzania ikitoa vitu zao Kenya, hata miti ya kujenga hapa Sri inakuja na tena hapa. Hamuna hata miti ya kukata. Mmekata miti zote Kenya, mmechoma makaa.
Au inaenda mpaka Ngaliza bwana.
Ukienda Ukambani hakuna hata miti moja imesimama hivi.
Bado tuko na Uganda.
Tanzania mpaka miti ya kujenga ni ya Tanzania. Kitunguu ya kupika Tanzania. Nyanya Tanzania. Alafu mnakuja mnaruhusu Tanzania Jacaranda.
Chakula tu peke yake.
Tanzania ni mama yetu, Tanzania ni baba yetu, Tanzania tunawaheshimu. Nyinyi msaidie Kenya.
Mpaka chakula.
Mimi nataka niambie Jacaranda hapa. Mimi saa hii sitaki kulala njaa. Tanzania leteni chakula. Mimi sitaki kulala njaa. Kama wataki mimi niletee. Nitanunua na pesa yangu. Hao wakora wanakuja kuongea Warusi Suluhu. Suluhu, yeye ndio Suluhu wa Tanzania. Yeye ndio bado ako na Suluhu. Suluhisho yote. Alafu mnakuja kutusi nchi ambayo wamedevelop town zao tatu, wamedevelop inakaa kama capital city. Sisi tuko na Nairobi, tuko na Kisumu na Mombasa, lakini huwezi compare na huko kwao. Barabara za kwao imetengenezwa. Alafu bado mnakuja kutusi Suluhu. Suluhu ako na haki ya kutoa wakora Tanzania. Tulijua Rigathi Gachagua na hii group yake ya opposition walikuwa wanaingiza wakora huko Tanzania waende wapige serikali. Tunajua mje kuna wengine, kuna hapa Kenya ndio watu wana train mambo ya kupinga serikali. Hapa ni wengi sana.
Yes.
Kenya hapa wana train tu kupinga serikali tu. Wanapinga serikali Tanzania, wanapinga serikali Uganda, wanapinga serikali Kenya, wanapinga serikali sijui mara Sudan. Yaani kila mahali unapinga serikali. Bado mko na kazi. Mimi niliamua na hapa mbele yenu sitawahi pinga serikali tena. Hata Museveni niona ni mzuri zaidi. Mzee kufia kwa kiti. Kumbe hii vitu bwana, kama uko kwa serikali ndio unaona kumbe mtu anafanya kazi. Suluhu, wewe unaenda kuchaguliwa tamu ya kwanza. Wewe ulikuwa unamaliza tamu ya marehemu.
Marehemu.
Huyo ndio mtu ambaye atakuja kutengeneza Afrika. Atakuja kutengeneza Tanzania. So mimi ya Tanzania nimemalizana nayo, wacha niingie Kenya. Kuna jamaa ingine, kijana ingine mdogo hapa anaitwa Malala. Malala. Mimi niliongea na Waluhya na nimeongea na watu wa Western wote. Western ni mashemeji wetu na tunawaheshimu. Niliwaambia hao ndio wale ambao wanatumwa wakuja wakoroge Waluhya.
Ndio.
Malala anatumika akuja koroge Waluhya. Lakini Waluhya nyinyi ndio mko wengi sana kwa population hapa Kenya yote. Mnafuatwa na Wakalenjin. Wajaluo sisi namba 3. Lakini Wakikuyu namba 5, sisi namba 4.
Waluhya wanazaa.
Alafu bado Malala anatumiwa pesa akuja koroge Waluhya wagawanyike.
Matwins.
My friend, hii 2032 election ya next 2032 after Ruto kutoka, nyinyi Waluhya my friend, sasa hivi mnanusa president hivi hivi hivi.
Na hivi tu mnaona hivi ndio hii. Lakini bado mnabweka bweka. Sisi Wajaluo tumeamua kusupport nyinyi. Lakini bado mko na mchezo. Hawa kina Malala sasa hivi wangekuwa wamekimbia hata mguu hawana hata mguu hiyo mguu ingegongwa katika yote. Alafu unapata wengine wazee wanaimba huko ere ere ati wanapata Malala. Bana hiyo wale mlirogwa manini? Mko kama Wajaluo bwana. Tumejaribu Kenya hii imeshindikana. Mumesaidia Wajaluo imeshindikana. Sisi kama Wajaluo tumeamua kusupport Mluya. Na mimi nataka niwaambie hapa. Kama mwezi support Musalia Mudavadi, eh? Sisi Wajaluo hatutakuwa na nyinyi. Musalia Mudavadi ndio president ambaye inakuja kwa 2032. Na hiyo ndio kwa roho ya William Samoei Ruto. Kama muwezi, nyinyi hamtaki presidency. Muende mkue pale nje, mkufe tu huko nje vile mnataka. Lakini sisi kama Wajaluo tunataka mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi ndiye atakuja kupewa na Ruto. Mimi niliongea na Ruto juzi, aliniambia na mdomo yake. Mbona nyinyi mnatembea tembea mnapiga sisi ni wadogo hapa. My friend. Sisi bado tulikuwa State House bwana. Aliniambia engineer, ongea na vijana. Mtu ambaye atakuja kuongoza Kenya after mimi ananifuata the sixth ma DVD.
Ma DVD.
So kama wewe unabeka beka jacaranda na mguu imeparara kama nyani, alafu unakuja kusema ati unapinga Musalia Mudavadi. Hiyo ndio president ambaye itakuja kwa the sixth. Kama hutaki enda uchimbe shimo ukufe mapema.
Shakahola aingie ndani.
Ingia Shakahola. Sisi Wajaluo tumeamua. Mimi naongea kwa namba ya Wajaluo because niko na nguvu na niko na haki ya kuongea because Waluya ni mandugu zetu, masista wetu, na umesimama na sisi kama Wajaluo. Lazima tuwapigie kura, wapende wasipende.
Yes.
Ya mwisho, nilikuwa acha nisome kidogo. Oh, wabunge.
Leakage.
Hii wabunge yetu hii mlichagua. Umejua mimi nashanganga sana hapa. Ati kila siku mnapiga kelele hapo mnasema oh, ati wala Ruto hafanyi kazi, mara Raila hajatusaidia. Lakini ujue ulichagua mbunge, ulichagua MCA, ulichagua mpaka senator, mpaka governor. Juzi walikuwa wanapiga kelele ati oh, ati mara pesa ya fund ya masomo ijafanywa nini? Ijawekwa vile ilikuwa inatakikana. Lakini hawajui hao wabunge ambao tumechagua kwa ground, hawa wabunge wetu hawa wanalia saa hii. Hao ndio walipitisha hii pesa. Government inatuma pesa shule ambayo wabunge walipitisha. So wabunge ambao tumechagua Kenya hii hawafanyi kazi vile inatakikana. Hiyo tu. Si president, si Raila. Ni wabunge na ni MCAs, ni governors ndio wafanyi kazi. Nyinyi wa Kenya my friend, 2032, 2022, 2027 muamuke, mchague wale watu wale wanaokuja kuwasaidia. Mimi kama Engineer Kevin nimeamua nitakuwa kwa debe.
Yes.
Na raundi kuna mchezo. Mali nitakuja kukaa.
Unatosha.
Hata huyu MCA, hata my friend, hata wale kampeni hautapata.
Utasimama wapi?
Because mimi nitakunyorosha.
Sisi ni magumu.
Kama unataka ngumi, mimi nitakuja na ngumi.
Yes.
Kama unataka tukatane, tukatane.
Unatosha.
Ni goon,
Kaubani kaubani.
Kama unataka goon, ni goon.
Sisi ndio goons.
Anguka nayo.
Because nyinyi ndio mnatumika kuumiza watu.
Wanakula pesa.
Mnatumika kukula pesa ya wananchi. Nyinyi mnatumika vijana hawana kazi juu yenu.
Wanakula na wamama.
Hiyo pesa umeiba, iba kabisa kama ule mzee wangu. Iba kabisa. Ikwe ya Lower Savannah, ikwe ya nyumbani.
Aya.
Iba kabisa. Mali nitakuja kusimama, nitakuja kutangaza by mwezi wako.
Pale Tanzania na niweze kupewa nafasi nifunze huko kama mwalimu wa Kiingereza, na hii itafaidi nchi ya Tanzania. Kwa hivyo haya maneno yenye tunarusha hapa kiolela kiolela, tunafaa tuheshimu nchi ikifanya uamuzi vile Tanzania ilifanya uamuzi, tuheshimu hiyo uamuzi, kwa sababu sifikirii kama Tanzania inaweza fukuza professionals ambao wanaenda katika nchi yao. Na nataka kuhimiza waziri wa mambo ya kigeni Bwana Musalia Mudavadi aweze kuingilia kati ili hii maneno ya kufukuza Wakenya ambao wanafanya biashara pale Tanzania iweze kurekebishwa, ndiposa uhusiano wetu iweze kuendelea mzuri kati ya Kenya na Tanzania, kwa sababu tunainuana kiuchumi. Sisi tunawainua na wao pia wanatuinua, kwa sababu Tanzania ndio imebeba wasichana ambao ni warembo sana na wako na heshima sana. Na mimi nataka uhusiano huo ukiendelea, sisi tuweze kuoa wasichana kutoka Tanzania tuwalete hapa Kenya.
Ndio sisi, unajua sisi Wakenya tuko na vichwa ngumu sana. Tukioa wasichana wa Tanzania wataweza kupunguza vichwa vyetu isikuwe ngumu zaidi. Nikimaliza hiyo, ninataka vyama viwe na heshima kwa vyama tanzu.
Order, order.
Kwa mfano DCP na DAP. Mimi nataka DCP iheshimu DAP, ya kwamba wasianze kuzozana, nani atasimamisha nani, nani atasimamisha nani. Watu wapewe nafasi wasimamishe kandidati yao. Ndio sisi pia kama wana ODM tutasimamisha kandidati yetu pale Malava, na kwa sababu Western ni ngome ya ODM, mimi niko na imani DAP ikiendelea kupigana na DCP, ODM itachukua kiti ya Malava, kwa sababu hiyo ni ngome ya ODM, na ODM ni chama ya nguvu sana, chama ya kimataifa. Na sisi kama wana ODM tunasema ya kwamba sisi pia tuta field candidate huko. Kuna kijana ambaye anaitwa Malala Omondi, anapiganga kelele sana. Ukitaka kuweza Malala, pea yeye cheo katika chama. Ndio maana alipewa cheo ya Secretary General kwa UDA, ikamfurahisha yeye. Sasa saa hii amepewa cheo ya Deputy Party Leader wa DCP. Sasa anafurahia ya kwamba yeye amepewa cheo. Mimi nataka kusema ya kwamba hao ndume wawili wakiendelea kupigana, sisi kama wana ODM tutakuja hapo na tuchukue hiyo kiti. Nikimalizia na hiyo mambo ya ugavana, nimesikia wengine wakisema hapa ya kwamba ati gavana wa Kakamega itakuwa nani? Hiyo itakuwa Fernandes Barasa, kwa sababu huyo ni gavana ambaye anachapa kazi. Huyo ni gavana ambaye ameinua Kakamega, ameweka katika kiwango cha juu. Kwa hivyo wengine wakikuja hapa kuzozana, sijui mama anataka kuwa gavana, Khalwale anataka kuwa gavana, sijui nani. Khalwale ni mtu ambaye amejipenda yeye mwenyewe, yeye ni mbinafsi. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba hiyo kiti ya ugavana muache Fernandes Barasa achape yake mbili. Mambo ni two term. Gavana Barasa akienda two term, sisi pia tunasema William Samoei Ruto ataenda pia two term. Mambo ya one term hiyo ni yako. Sisi tunasema ya kwamba tumeona Ruto akichapa kazi na tunataka tumpee nafasi aendelee kutuchapia kazi. Wewe niruhusu niongee. Ruto amefanya kazi na tunataka tumpee nafasi aendelee kufanya kazi mpaka 2027. Kutoka hapo 2032 ndio tutajua tunaweka John Mbadi aendelee mbele. Asante sana Mr. Speaker.